Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni kawaida yetu na ni furaha yetu kubwa sana kukuhabarisha na kukujulisha habari zote zinazojitokeza nchini Tanzania na nje ya mipaka hiyo. Leo Harmonize amemake headline tena. Hii ni kubwa kuliko, naweza nikasema hivyo. Yawezekana haijawahi kutokea tangu industry yetu imeanza. Huyu jamaa bwana ameamua kufanya maajabu makubwa zaidi kupitia industry yake. Hivi umeshawahi kuona mtu anasimama kwa zaidi ya masaa kibao, unasafiri, unaenda safari, let's say kwa wale wanaotokea jijini Dar es Salaam, watu wanasema unaweza ukaenda Morogoro ama mpaka Dodoma na mtu bado anaendelea kuperform, yani yuko jukwani zaidi ya masaa 4, na hii ni kutokana na track list ambayo ameamua kuiachia huyu mwamba. Kiukweli mpaka DJ7 mwenyewe ambaye ni official DJ wake ameshangazwa na jambo hili. Kiuhalisia haijawahi kutokea kutokana na hii lineup ya Harmonize. Ni nini ameamua kukifanya? Tunajua kwamba atakuwa na show Moshi leo, lakini ukubwa wa show hiyo, namna alivyoichukulia, lakini na maajabu ambayo ameamua kwenda kuyafanya hapo, ndiyo yaliyokuja kutengeneza hii rekodi kubwa kabisa ya Konde Boy mjeshi mwenyewe. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize amezungumza yafuatayo. Kwanza kabisa amesema Moshi tukutane, Single Boy Tembo anakuja hapo kupitia kampuni hiyo ambayo ameiweka, na amesema haya yatakuwa ni zaidi ya masaa 3 kwa ajili yenu. Kuna comments kibao hapa zilizokuja ikiwemo DJ7 Worldwide ambaye anasema Moshi, mle mshibe kabisa, mkisikia 7 drop that shit mjue kimeumana, hiti after hiti mpaka zote 126 ziishe. Kwa maana nyingine ni kwamba ni nyimbo 126 zote Harmonize amepanga kuziperform leo pale Moshi. Kwa haraka haraka, kwa sababu wewe ni moja kati ya mashabiki na wapenzi wa muziki, basi ngoja nikutajie hii lineup. Kwa kweli nakiri kwamba haijawahi kutokea kwenye industry yetu. Harmonize ameorodhesha nyimbo 126 atakazozipiga ama atakazoziimba pale Moshi. Hii imeandikwa Harmonize lineup ambayo inasema hivi: namba 1 Single Again, 2 Wote, 3 Naogopa, 4 Nitaubeba, 5 Kwame, 6 Amelowa, 7 Mwenyewe, 8 Tunapendeza, 9 Leave Me Alone, 10 My Way, 11 Deka, 12 Best Friend, 13 Utanikumbuka, 14 I Miss You, 15 Champion Remix, 16 Follow Me, 17 Die, Sio Kwa Ubaya, Miss Bantu, Weird Language, Mtaje, Mshamba, The Way You Are, Too Much, Teacher, Kioo, Happy Birthday, You, Kwangwaru, Dunia. Amefunga nyimbo 30 hapo. 31 ameanza na Kainama, Outside, Bado, Bedroom, Fall in Love, Ni Wewe, Mdomo, Sorry, Sandakalawe, Mama, Mpaka Kesho, Body, Anajikosha, Mwaka Wangu, Mama, Uno, One Night Stand, Mood, Single, Vibaya, Addiction, Serious Love, Why Do You Miss, Jeshi, Inanimaliza, Wapo, Usia, Yatapita, Why, Turn Up. Namba 60 hiyo tayari. 61 anaanza na Actually Zame, Your Body, Niteke, Influencer, Kama, Niambie, Matatizo, My Boo, Toroka, Ayola, Never Give Up, Good, Show Me What You Got, All Night, Utam, I Can't Stop, Attitude, Muziki, 911, Pain, Nishachoka, Die, Bakhresa, Why, Mandakiwe, Paranawe, Oyoyo, Fireways, 100 Furaha, 101 ni Wishes. Lakini akaendelea 102 ikaja ngoma inaitwa Kadamshi, Nikomeshe, 104 Hainistui, Inabana, Hujanikomoa Mwenyewe, Wote, My Woman, Show Me, Paranawe Again, Sulu, Shulala, Good, Rumba, The Way You Were, Marry Me, DM Chick, Sina, Woman, Inde, Kushoto Kulia, Ndoenda, Tepetepe, Tepete, 24 Oliver Twist, 125 Gundo Sakit, 126 Dunia. Hii ni tarehe 24 Februari kuanzia saa 12 ya jioni, ambao wao kauli mbiu yao wanasema bata linaendelea. Kuna mambo mengi sana ya kujifunza na kujiuliza kwenye tracklist hii. Hakika ni nyimbo nyingi sana ambazo ameziorodhesha, japo nimeona nyimbo kama mbili tatu zimejirudia, lakini pia bado ni nyimbo nyingi sana. Nina hakika moja kwa moja wadau ambao kwa namna moja ama nyingine watakuwa ni sehemu ya burudani hiyo, basi wanaenda kufurahia burudani. Na tunamfahamu Harmonize akiwa jukwani haboi achoshi, lakini pia hakufanyi uishiwe maneno. Bado ni moja kati ya watu ambao wakipania burudani inakuwa ni burudani kweli kweli. Kwa baadhi ya watu ambao wamewahi kushuhudia show zake ndani na nje ya nchi, anajitahidi sana kuimba na band, kwa maana ya ana perform live, ni mara chache sana kumkuta akifanya playback. Na hii ndiyo kilio ama ndivyo dunia nzima inavyoendesha muziki wake. Msanii mzuri ni yule ambaye anapimwa katika kiwango cha live. Je, anaimba vipi? Ana saundi vipi akiwa live? Hilo Harmonize kwa kweli, wale ambao ni wafuasi wake huwa anawatendea haki kabisa, kwa maana ya Konde Gang FC huwa wanapata kitu ambacho wanakitegemea na wanakistahili kukipata kutoka kwa Harmonize. Ni moja kati ya watu ambao wamejitahidi sana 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 kuwapa furaha mashabiki zake, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao anajitahidi sana kufanya muziki mzuri anapokuwa jukwani, ingawa anakuwa katika mudi kali tofauti tofauti kubwa, lakini haimtoi kwenye focus hata siku moja, na huenda ni kitu ambacho kinazidi kumfanya aonekane kuwa tofauti zaidi na wengine, kwa sababu hata ukitaka kukompea hakuna yeyote ambaye unaweza ukamkompea kati yake pamoja na bwana Harmonize. Ni kitu ambacho ni kigumu, sio rahisi. Kiuhalisia ni jambo ambalo tunasema haliwezi kutimia kirahisi rahisi kama vile watu wengine wanavyofikiria. Binafsi moyoni mwangu nampongeza sana bwana Harmonize, lakini pia naupongeza uongozi mzima wa Konde Music Worldwide kwa kuamini hiki ambacho anaenda kukideliver. Kama upo kaskazini, naomba ukawe shuhuda wangu. Je, unahisi anaweza akaperform nyimbo zote hizo? Na ni nyimbo gani ambayo labda unahisi ameiacha na ungetamani aiimbe ama aiperform siku hiyo? Acha ulimwengu wako hapo wa comment unakuhusu, acha ujumbe wako ili tuende sambamba zaidi. Hatua TV with you everywhere.